Tunaanza kitengo cha patanisho na yule ambaye tunapatanisha asubuhi ya leo, tayari nilikuwa nime soma SMS yake pale. Anasema, jambo patanisho Gidi na Ghost, naomba mnipatanishe na mamangu mzazi. Nambari yake ni amenipatia namba pale, na tumekosana na mam kwa muda wa miaka 2. Nimekuwa kwa ndoa kwa 15 years. Mam alifanya bibi yangu akatoroka boma yetu, hataki pia kuona watoto wangu watano. Oh, kwa hivyo mke wake tayari alikuwa shatoroka pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu ili tusikie anasemaje na tuone vile tunampatanisha asubuhi ya leo.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo naomba Bwana James, hebu shika simu yetu ili tuongee na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kitengo cha patanisho.
Hello.
Hello Bwana James, habari gani?
Mzuri sana.
Unaweza ongea kwa sauti kwa sababu nasikia ni kama uko mbali sana.
Siko mbali, siko mbali. Hapo unanisikia?
Nakupata. Nimeona SMS yako unasema umekosana na mamako mzazi
Nimekosana na mama mzazi kwa muda
wa miaka 2.
wa miaka 2, yaani hata nikiwa nyumbani kama nimetoka nienda hata nyumbani, yaani hatuelewani. Hata tumekaa tukaongea, nikaita wajomba tukae, aniambie shida ni nini. Tumesumbuana about first imekuwa ni mambo na bibi.
Mambo na mke wako eh?
Mke wangu amekuwa hawaelewani hata. Sasa tukawa kwa hiyo harakati, nikaona ugumu iko zaidi. Sasa ikabidi bibi yani akajitenga na yeye tu, mi nami sasa penye niko kikazi, kaambia wewe vumilia tu kwa hiyo hali. Sasa ikafika mahali maisha ikawa ngumu kwa huyo bibi, akasema mama yako ni kama anitaki kwa hii boma nini. Sasa bibi akakuja akagura akaenda.
Baada ya miaka 15, kwa sababu nimeona umeandika hapa mmekaa kwa ndoa kwa miaka 15.
Miaka 15, lakini kwa sasa tangu aende amemaliza miaka 5.
Miaka 5 tangu aende.
Sasa nikakuja nikaona sasa ameenda, na akasema hawezi rudi tena kwa hiyo boma. Sasa ikabidi mahali penye nilikuwa Eldoret, ikabidi nioe bibi mwingine. Ndio tumekaa na yeye.
Oh, kwa hivyo ushapata mke mwingine.
Nikapata mke mwingine. Sasa nikasema acha nikaekae na huyu sasa, huyu naye tuende na yeye nimpeleke nyumbani. Sasa wakati nimpeleka ni kama kunyoa kimila yetu hii ya Kiluhya. Sasa ikawa nimepeleka mtoto anyolewe, wakawa tu vizuri na huyu bibi mwenye nimeoa pia. Ikafika kwa nafasi mi nimemwacha nyumbani, nikirudi kazini nyuma naona kimekuwa moto. Akaniambia nitumie fare, mi siwezi kaa na mama yako sijui nini. Nikamtumia fare, ikabidi arudi. Kama utumi fare, niko natembea mguu mpaka Eldoret. Sasa ikabidi nitume tena akuje. Sasa kukuja mwishowe nikamtuma, tukaenda tena na yeye nyumbani. Sasa nikawa mbaya kabisa tena. Mpaka sasa ikabidi niite wajomba, wakujomba wakuja wakakaa, wakaongea, wakamuongelesha shida ni nini, anajiongelesha hali hata yenye haieleweki. Sasa pili, baba akakuja akakaisha yeye, akamuongelesha, mbona unachukia? Hata si mimi peke yangu, mpaka mandugu zangu pia, yani hawataki wanawake, hawataki yani wanawake.
Anachukia wanawake kwa hiyo boma.
Anatuchukia wanawake wetu wote. Sasa unajua mama alikuwa amewachana na baba kitambo, na mimi nikafanya juhudi juu mimi ndio mkubwa, nikaleta mama kwa boma. Sasa venye alikuja na mtoto mdogo. Huyu kijana amekuwa akiishi, ikafika mahali hata hakuwa anajua kama, yani hakuwa anajua kama, yani alikuwa ni kama ndugu yetu, ni ndugu yetu tu, tulikuwa tumemchukua kwa hiyo hali. Sasa mama hakuja akamuonyesha
Lakini huyo kijana si wa baba yenyu eh?
baba yetu alikuja na yeye juu wakati walikosana.
Okay. Haya. Haya, Bwana James nakuelewa.
Sasa huyu kijana wakati
Si lazima useme kila kitu eh? Kwa sababu ya muda tunafupisha eh? Si lazima ueleze kila kitu, tayari nimekuelewa. Kwa hivyo wewe ungependa tulete uhusiano kati yako na mamako mzazi eh?
mimi nilikuwa nataka nimuombe msamaha kwa nafasi yenye anaona nimemkosea, nisamee, kwa maana tangu tukosane sijawahi kuwa na ndoa free kwa hii hali ya maisha yangu, kwa upande wa mabibi hata wenye mwanamke mwenye niko naye, yaani hata
Yaani kila unapooa
Hata kazi nafanya, lakini yani unaweza fanya hata kwa miezi 2-3, unaona kazi yenyewe imeisha nini. Unajua aliwahi hata nitolea mpaka manguo.
Wa amewahi kutolea hata nguo.
Aliwahi nitolea nguo wakati niko na mtoto wa pili. Sasa hiyo kitu ilianza kitambo, sasa imekuja mpaka wa sasa hata
Haya, nimekuelewa
James.
bwana James. Najua unataka kufungua roho yote lakini hakuna muda. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo nipigie mama tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Nataka niambie shida ni nini kwa upande wangu.
Haya, usikate simu eh.
Sawa sawa.
Shikilia kidogo tu nimpigie mama pia aseme upande wake pale. Amenipatia namba ya mama hapa ambapo ningependa kumpigia simu. Kumbuka ameshatueleza kwamba mama ni kama hataki kuona mwanamke yote kwa boma, hata wanawake wa ndugu zake pia anakosana nao pale. Na huu ni mke wa pili ambaye amekosana naye pale, msikilizaji. Tunaendelea na patanisho na sijui nimuite Mama James ama acha niulize James kwanza. James. Halo bwana James.
Yes, Gidi.
Nataka kupigia mama sasa, nimuitaje? Nimuite tu Mama James ama nimuitaje?
Anaitwa Mama James.
Oh, nimuite tu Mama James eh?
Lakini yeye jina yake anaitwa Evelyn.
Evelyn.
Yes.
Okay, kwa hivyo naweza muita Evelyn ama Mama James eh?
Unaweza muita Mama James ama Evelyn.
Haya, shikilia hapo kidogo usikate simu eh?
Sawa sawa.
Haya, wacha nimtafute
Please enter your complete PIN number.
Mama James ili waongee. Na ni mambo ambayo hufanyika katika familia nyingi. Unapata kwamba labda mama mzazi ni kama anashindana.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Hiyo sasa ni network ama ni namba ama nini? Acha nijaribu kupiga tena. Huenda ikawa labda ni mambo ya network. Na ikiwa Bi Evelyn ama Mama James unanisikiza, tafadhali usiogope kuongea. Labda huyu kijana ametudanganya. Wewe shika simu utueleze kilichotokea na tuone vile tunatatua hii shida yenu tafadhali eh? Sababu
Please enter your complete PIN number.
nahisi ni kama labda anatusikiza. Naomba Mama James tafadhali usiogope kuongea na sisi. Shika simu yetu ili tuweze kutatua hii shida kati yako na kijana wako. Ambaye anasema amejaribu sana. Mke wa kwanza alienda kwa sababu ya ugomvi kati yenu.
Wa pili vile vile.
Wa pili hakuenda, lakini alitoka pale nyumbani.
The person you have called is not reachable.
Hii ni network. Hii ni shida.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Hii ni shida ya network ama labda ni nini?
Network hiyo.
Hello, Bwana James.
Niko.
Najaribu kupigia mama lakini ni kama labda shida ya network ama labda amezima simu yake, sijui, sielewi.
Yes. Nafikiria network huwa inasumbua mahali penye ako.
Oh, network kwenda inasumbua eh?
Network ndiyo inakuwa shida mahali penye ako.
Mahali yuko.
Ya.
Sasa itakuwaje kama tuwezi mpata jamani?
Ingebidi mjaribu tena juu nilikuwa nataka kabisa anieleze shida ni nini.
Ungependa kujua shida inatokea wapi?
Nikuwe free kabisa juu wazazi wamejaribu, baba amejaribu mpaka hata baba alikuja akamgombanisha. Akaniambia sitaki unitengee watoto wangu kwa sababu ya huyu mtoto mwenye ulitoka naye nje.
Okay. Huyu mtoto ambaye alitoka nje, yeye naye ana uhusiano gani? Kuna uhusiano gani kati yake na hii mambo yote ambayo mnapitia? Huyu kijana ambaye alikuja naye ana miaka mingapi by the way sasa hivi?
Huyu mtoto saa hizi kwa sasa ana miaka 21.
21. Kwa hivyo kuna uhusiano gani kati ya hizi shida ambazo mnapitia na huyu kijana?
Huyu kijana hata hana shida, ni mama ndio sasa anatutengea sisi, anatutenga sisi upande ya kwetu. Sasa anaheshimu huyu mtoto kuliko. Sasa yani huwezi ongea kitu baba.
Okay, Bwana James, huyu ni mama yako mzazi.
Yes.
Ni mama mzazi.
Na tena ndiye amezaa huyo kijana
Na tena amezaa huyu kijana. Huyu kijana alizaa na mwanamume mwingine.
na mwanaume mwingine nje, na yeye ndio last born kwa boma.
Yeye ndio last born.
Sasa
Kwa hivyo unasema mama yako anapendelea huyu kijana kuliko vile anawapendelea.
ndivyo ni hivyo sasa.
Na ndio imeleta shida. Hata kijana ana shida, mama ndio ana shida kwa upande wa huyo kijana.
Mm.
Sijui anaona kama si tunaweza kataa huyu kijana baadaye. Na hata baba alisema kama ni shamba mimi hata ndampea, lakini wewe umeamua kutenga huyu mtoto kwa watoto wangu.
Mm. Mhm.
Kwa nini unafanya upendeleo kupenda vitu za huyu kijana, za watoto wangu utaki? Mbona?
Na huyu kijana ameoa ama bado?
Ndiye ameoa majuzi, saa hizi wamekaa kwa ndoa ya mwaka moja sasa, ana mtoto mmoja sasa, mwaka moja na nusu hivi.
Na ana okay, na mamako ana shida na huyu mke wa huyu kijana wa mwisho.
Kwanza anampenda sana, anapenda kuliko wetu. Hata mimi wa ndugu yangu wa pili ilibidi atoke, ilibidi atoweke juu ya hali ya mama ya roho yenye ako nayo.
Eh. Kwa hivyo anapendelea mke wa huyu kijana mdogo, lakini wake zenyu anawafurusha.
Sasa kwa mfano Gidi, ndugu yangu wa tatu alikuwa ng'ombe yake inakamuliwa, imagine.
Mm. Mm.
Na akasema hiyo maziwa juu uko nyumbani na uko na mtoto, hata wewe enda ukipewa hata kikombe ya maziwa muwe mkikunywa.
Mhm. Mm. Mm.
Mama anakataa, lakini huyu mtoto wa huyu kijana yani maziwa inawekwa, yani hata anatamani amuoshe naye, lakini kwa sisi hawezi.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe ng'ombe yangu ijazaa, lakini huyu alitupea ruhusa tuwe tukitumia hata hii maziwa, lakini ani chochote hawezi tupea sisi.
Mm. Mm.
Hata ana mandizi lakini hawezi tupea sisi, lakini huyu kijana atafanyiwa kila kitu. Mimi niende aswa, nitoka hapa niende hata nyumbani, mimi sitachinjiwa hata kuku, lakini huyo mtoto anachinjiwa kuku mpaka anapakiwa, anapelekewa huko mahali kwenye anafanya kazi.
Mm.
Hey.
Imagine sisi hatuchukuliwi kama watoto wa huyu mama, na ni mama yetu haswa kabisa. Mimi
Mama mzazi. Lakini alafu acha nikuulize Bwana James, eh? Na huwa unasaidia mama yenu labda kumnunulia labda hata nguo, vifaa vya nyumba, shopping na mambo kama hayo?
Shopping.
nimekuwa nikifanya hizo vitu sana Gidi, lakini nilikuwa napitishia kwa bibi akipea.
Mm. Mm.
Sasa ikafika kwa nafasi wakakosana na bibi juu ya mimi kutumia bibi.
Mm.
Sasa ikafika kwa nafasi sasa namtumia tu yeye kwa M-Pesa yake anunue chenye anataka.
Mm.
Juu alikuwa anakataa hata hizo vitu.
Na ukituma kwa M-Pesa anashukuru.
Unaniletea kwa hata atashukuru kiupande tu, kishingo upande.
Mm. Haya, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kumpata tena.
Hebu mjaribu tuone kama atapatikana. Ni mimi anataka anieleze kweli.
Haya, shikilia hapo kidogo eh. Haya, usikate simu tafadhali. Wacha nijaribu kumpata tena huyu mama.
Please enter your complete PIN number.
Ni mama mzazi, lakini ukisikia masaibu ambayo vijana wanapitia inashangaza sana, inashangaza sana kama ni mama mzazi kweli.
Very sad.
Tujaribu kumpata tena, ikishindikana pia tutabidi tukubali na tuweze kutoa ushauri, kwa sababu najua kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa hii patanisho ya leo.
Kaika Yesu kasiranga ntenda.
Halo, naongea na Evelyn. Halo. Evelyn, habari gani?
Hii ni wrong number.
Si wewe ni Mama James jamani. Mama James.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo?
Eh.
Kutoka Radio Jambo tuko hapa Nairobi. Na kuna huyu Bwana James ametutumia SMS hapa.
Mm. James.
Bwana James anatuambia ni kijana wako,
Mm.
lakini anatatizika sana kwa sababu anahisi ni kama labda umpendi na mambo kama hayo. So tukashangaa, itakuwaje kwamba mama mzazi apendi kijana wake? So tukaamua acha tukupigie simu uongee na yeye.
Mm.
Hata yuko hapa kwa line. Bwana James, ongea na mama.
Hello. Mai, habari?
Nzuri.
Sasa mama, nilikuwa nimeamua juu nimejaribu tukae vizuri kimaisha yetu, lakini sasa hata tumekuwa na mjomba, baba, mandugu zangu, tumekaa tutengeneze hali yenye natusumbua kati yangu mimi na wewe.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka nikuombe msamaha kikubwa yenye nimekukosea. Unajua hata mahali penye niko siko free. Maisha yangu yani nafikiria huyu mama kweli nilimkosea nini kikubwa yenye kweli hata nikiwa nyumbani siko free. Ona majuzi umenifanya Yaani juu ya kukaa lonely, mimi bibi ndio huyo alikuwa ameenda. Sasa maisha imenikalia, ninashindwa nifanye nini. Ndugu yangu ndio huyo akaniita, nikakuja Kiambu huku. Sasa kukuja kwangu nilikuwa naomba mama
Okay, bwana James, nataka upatie mama pia nafasi. Ushasema hayo yote, tafadhali. Patie mama nafasi ongee.
Sasa nilikuwa nataka nimuombe msamaha, niambie shida ni nini, turudiane tukae kama kawaida, kama maisha ya zamani.
Okay. Haya, mama.
Tafadhali mama.
Hebu ongea. Kijana wako analalamika, anasema ni kama umpendi na hata umechangia wake zake kutoroka, na angependa kujua ni nini mbaya.
Wakana. Baliza changia bakhasi baje mukhucha. Wabone aloma.
Unasemaje Mama Evelyn?
Mimi sina ubaya na huyo mtoto.
Hauna ubaya naye?
Tena huyo mtoto nampenda sana. Lakini sasa harakati yenye alikuwa anachanganyikiwa akinitusi, wana huyu nini mjinga, wana matako yake amekataa baba sijui nini. Ndio mimi nikanyamaza tu kutokuongea na yeye kwa sababu niliona kama amechanganyikiwa zaidi, lakini sina ubaya na mtoto huyo.
Oh, kwa hivyo kuna wakati alikuwa amechanganyikiwa na kurushia cheche za maneno, matusi na kuingilia hata uhusiano wako na babake. Kwa sababu anatuambia ati ulikuwa umetengana na babake kidogo, na yeye ndiye alikuja akakuchukua akakuleta akakurudisha nyumbani, na ukakuja na kijana mwingine ambaye anasema ndio unampenda hata kushinda vile unampenda huyu.
Sasa vile alifika harakati hiyo akaanza kunitusi tusi. Hata mimi nikamjibu, nimekataa baba yako namna gani na wewe ulisaliwaje? Sasa nikafika mahali mimi nikakaa tu kama mjinga, kwa sababu alikuwa ananitusi ati mama huyu mjinga sijui nini.
Ish.
Mimi nikabaki mjinga bila alisema.
Ya, na huyu ni mtoto wako kutoka, yaani ni mtoto wako
Sasa hata
Kutoka tumbo yako.
kutoka tumbo yako. Nilikuwa natafuta hilo neno.
Kutoka.
ni mtoto yangu ya kwanza,
Ambaye wewe ndio umemzaa
mimi ndio nimemzaa.
na anakutusi.
Alinitusi, akanitusi kabisa, akaniambia kunywa maziwa ya watoto yetu vile unafuga ng'ombe unone matako. Akaniambia, kwa nini umekataa baba? Nitakuja siku moja nikufungie kwa nyumba, ukikataa baba nitakuchoma na kisu.
We James, mbona uongei?
Mimi namsikiza tu aongee yake yote.
Alafu akasema
Okay, isikuwe ni maneno chafu.
mtoto ile ulikuja na yeye nitamkatakata. Na huyo mtoto wache niwaambie, huyo mtoto baba yake alioa bibi mwingine, alafu akaomba loni, wakanitoroka. Vile walinitoroka, wakaenda wakakula pesa wakamaliza ya loni hiyo. Vile walimaliza, alikuwa amenunua ng'ombe 5 ati ya kupeleka kwetu. Akarudi akauza hiyo ng'ombe, hajapeleka mahali kwetu hata paka peke yake. Sasa acha niwaambie wasi vile maisha yangu ili yumba yumba.
Ndio aelewe chanzo mahali kila kitu lianzia.
Basi wakauza, wakaenda na hiyo pesa wakakula na huyo bibi. Vile walikula na huyo bibi pesa hiyo ikaisha.
Sijui Mungu alikasirika au ilikuwa nini. Huyo bibi alikufia huko Malakisi.
Mhm. Mhm.
Vile alikufa,
Mm.
wakarudi nyumbani wakanikimbiza. Nilitokea kwa dirisha, jirani tu ndiye aliniokoa, hawakuniambia. Hello.
Yes, nakupata Mama Evelyn.
Nilitoroka nikaenda mpaka Kericho
Mm.
kwa sababu nilikuwa hatarini, walikuwa wanataka kuniua. Kufia huko na wakasema mimi ndio niliua huyo bibi.
Wa.
Nikakaa huko Kericho ndio nikapata huyo mtoto kwa bahati mbaya.
Mm.
Walimsika huyo bibi na dawa, wakasema mimi nikufe kwa sababu niliua, hadi nilisukuma majini.
Mhm. Eh.
Nikakaa huko miaka kadhaa,
Mm.
wakaona sikufi.
Mhm.
Ndio baba
Ehe. Hey. Hey.
yake akatuma nani, James huyu.
Huyu kijana huyu James.
Atienda ita mama, ati kumbe si yeye ndiye aliua huyu mama kambo huyu, kumbe si yeye, enda mwambie arudi.
Huyu mke mdogo eh. Ah.
Ndio nikarudi na huyo mtoto, ile James anataka kukatakata huyo.
Hey. Okay, haya narudi kwa line. Halo Mama Evelyn. Mama Evelyn huko kwa line bado eh?
Niko kwa laini.
Okay. Na Bwana James wewe pia uko kwa line bado eh? Eh,
Namwabukula omwana uyu seno makamako.
msijali credit nyago. Kwa hivyo Mama Evelyn eh? Umetueleza kwa hivyo hayo yote nilichangia ukapata kijana na ukarudi kwa boma eh?
Nikarudi kwa boma.
Na pale ndio sasa huyu James pamoja na vijana wengine wakaanza kukutusi na ikachangia wewe kukasirika na pia labda kukasirikia wale wasichana ambao walikuwa wanaleta kwa boma, wale ambao wameoa pale wake zao.
Na wacha niwaambie mambo ya wanawake ya James.
Uh-huh.
Ya kwanza,
Mm. Kwa ufupi tu tafadhali, kwa sababu ya muda.
James
Mm. Kwa ufupi eh?
alikuwa anafanya Eldoret.
Mm.
Bibi yake mkubwa akapendana na mtu mwingine anaitwa Kibeti.
Mm-hmm. Uh-huh.
Sasa huyo alikuwa anasukuma pesa kwa bibi huyu zaidi kupita kiasi.
Mm.
Hata wakauza ng'ombe ya James, wakaenda kuhai nyumba Malava, akaenda hivyo mpaka waleo.
Na nani alikuwa anajua? James alikuwa anajua kwamba Kibet ananyemelea mke wake?
Alijua tu baadaye.
Oh, baadaye. Lakini wewe ulikuwa unajua.
Mimi nilijua.
Na ukajaribu kumwambia James.
Nikimwambia anasema wewe ndio una makosa.
Ah, anasema ni
Baadaye huyo bibi akawacha James akaenda. Sasa mimi ndio nasababisha namna gani?
Ilhali ni Kibet ndiye alikuwa anasukuma pesa kumshinda.
Haya ya pili, akaoa bibi ya pili.
Mm. Mhm.
Bibi ya pili huyo akileta chakula anapiga gorogoro moja, anakula mchana mpaka usiku. James akakasirika akasema ati bibi gani nakula kama majini. James mwenyewe akafukuza huyo bibi. Sasa mimi ndio nasababisha namna gani? Uliza yeye.
We, Bwana James. We,
Nakusikiza Gidi. Sasa
mke wako kumbe alikuwa anamaliza gorogoro moja kwa siku jamani. Alafu unaekelea mama. Eh?
Gidi.
Eh.
Gidi na Ghost.
Eh.
Unasikia mtu kumix vitu, kuchanganya.
Haya.
Mm.
Huyu mama anamix vitu mpaka nimemsikiza anaeleza mpaka ya baba ya nini yote nimesikiza, lakini yote ni ya mauko.
Wacha niwaambie tena, bado ninaongea. Wacha niwaambie tena.
Huyu mama huwa akubali ukweli wenye uko. Yeye ndiye ametumbukia wanawake kwa boma.
Wacha niwaambie tena.
Sasa nilikuwa nataka nijue shida yake ni nini, mpaka kuna siku niliambia unataka nikurudie. Mpaka nilimwambia Gidi, niliambia yeye unataka nikurudie sasa ukue kama bibi baba.
Bado ninaongea, bado ninaongea.
Okay, James.
Baba ndio huyo askari haya haka hapo, mpaka baba amejitenga kwako.
James.
Ndio huyo anakaa kwa bibi mdogo
Aya, James.
Bado ninaongea.
upande mkaribishi kama mzee. Mzee hata akija kwa boma hawezi mchukua kama baba, anamchukulia tu hivi hivi.
Aya.
Mpaka sisi tumekashirika
Aya, James.
Bado ninaongea wakubwa.
tukakashirika mpaka na meeting.
Aya, James, wacha mama amalize alafu uongee. Aya, mama malizia.
Bado ninaongea.
Hebu malizia mama tafadhali, mama Evelyn.
Haya.
Mm. Mm.
James akafika mahali akakata shamba, hakuambia mimi, akaenda akaambia baba yake.
Mm. Mm.
Wakakata shamba wakauza, mimi sikuweka saini, wakakula pesa hiyo na baba yake ikaisha.
Mm.
Akasema wewe ni mtu mwingine, si ukoo ya baba, usiweke saini.
Mm.
Wakakula pesa hiyo wakamaliza. Sasa baada ya kumaliza hiyo pesa, ati arudi mimi nimlee kama mdogo tena.
Mm. Mm.
Miaka ile yako naye mimi naweza kumlea, mimi nafanya kazi.
Ana miaka 38.
Ndio huyo.
Mm.
Na mimi nina miaka 63.
Mm.
Unaweza lea mtu mkubwa hivyo na amekula shamba na baba yake wamekunyuma wewe.
Na tayari wamekutenga kando. Na unajua siku hizi sheria inasema mke pia lazima ahusishwe kabla uuze shamba. Okay.
Mimi sikuweka sahihi kwa hiyo shamba.
Mama Evelyn tayari. Okay. Mama Evelyn tayari tumekuelewa na tumekusikiza. Wacha tusikie James anasema nini kisha tumalizie. Bwana James, umesikia mambo yote ambayo mama amesema.
Sawa.
Unasemaje?
Sasa bwana Gidi,
Kwa ufupi tafadhali, isikuwe ni hadithi hadithi ingine tena tu.
kwa upande ya bibi kutoweka, bibi alitoweka akiwa na malalamishi kwa upande yake, na maisha ikamkuia ngumu.
Kwa hivyo haikuwa mambo ya kibete.
Ndio aliamua kwa hali yenye anasema hivyo, akaenda na
Okay, kwa hivyo haikuwa mambo ya kibete.
aye. Wa pili ila anachangia ati sijui ya kukula gorogoro, hiyo amepaka msichana wenyewe uchafu. Haya, ya tatu
Amesema wewe ndio ulilalamika huyu msichana anakula gorogoro siku mzima na ukakasirika ukamfukuza.
hiyo ndio nimekwambia amechanganya mamiksa huko.
Okay, Mm.
Sasa ya pili, ya tatu hii ya shamba ilikuwa na ugumu kidogo, na sababu hatuongeleshani, hatusemesani kwa hali yeyote,
Mm. Mhm. Mm. Ndio maana hukumuhusisha.
ndio maana nikaenda kwa baba na ukoo, nikaongea nao, nikakata miguu kidogo.
Mm. Okay, na ukauza shamba eh?
Kwa situation yenye nilikuwa nayo ikukuwa mzuri.
Haya, way forward. Mshaeleza kila kitu.
Sasa wacha nimalizie kidogo tu, nimalizie tu kidogo.
Tunataka way forward sasa. Bwana James. Mhm. Mm.
Sasa kwa hii shamba kuuza, nikawa nimenunua ng'ombe hata nikaweka hapo.
Okay, Bwana James.
Mama akaanza kutenga hii ng'ombe, ataki ikutane na zingine zake. Sasa nikasema hii ng'ombe inakaa hapa juu ya nini?
Mm.
Hii roho yenye uko nayo ni chafu, mbona upendi vitu zetu?
Mm.
Sasa ndio nikaamua nikatoa, nikaihamisha kwingine.
Okay.
So huyu mama vitu zenye anaongea nitakuchangia tu, bado naona tu sasa hata uhusiano hiyo Gidi kweli
Mm. Mm.
tutapatana.
Okay, lakini Bwana James, kumbuka huyu ni mamako mzazi.
Hata anachangia
Unajua hilo ndio inanishangaza. Unajua ingekuwa mama wa kambo, ingekuwa
anaongea vitu za uongo na sioni hata haja sasa hata tena. Mimi wacha niamue nikae maisha yangu hivyo sasa.
kwa hivyo hata hii patanisho ambayo imechukua lisaa moja pia unasema sasa ikae.
Hiyo hii Gidi anaongea mambo mbaya. Mimi naheshimu huyu mama sana, lakini kwa nini anaongea vitu mbaya ya uongo?
Hey. Huyu ni mamako mzazi, umetoka kwa tumbo yake unamuita huyu mama, huyu mama. Huyu ni mamako mzazi Bwana James. Mama mzazi.
Mimi nimekashirika Gidi, hata Makesi nimefanya kitambo iwafikie hivi. Nilikuwa nataka aniambie shida ni nini ndio anitakie kwangu maisha mzuri.
Okay. Kwa hivyo wacha niongee na mama Evelyn. Mama Evelyn, unanipata? Halo Mama Evelyn.
Hello.
Unanipata?
Nakupata.
Huyu kijana angependa kujua kama unaweza msamehe kwa hayo mambo yote ambayo mmepitia ili muanze upya, msameane na muanze kupendana kama mama na mtoto wake. Utakubali Mama Evelyn? Utakubali kumsamehe na muanze upya?
Mimi siwezi kataa kwa sababu mimi ni mzazi, nitamsamehe.
Utamsamehe, eh? Kwa hivyo Bwana James, mama amekusamehe.
Niko
Ana kinyonga na wewe. Kwa hivyo kile ambacho nataka ufanye baada hapa, mpigie simu na muongee, mkutane na msuluhisha hayo mambo mengine. Hii itakuwa sawa.
ashikangi simu yangu. Hawezi
Atashika leo Mama Evelyn.
saini miaka.
Utashika simu ya James leo.
Nitashika hata siku ile alipiga siku kuweko nikawapata tu missed call.
Haya.
Singakataa kushika.
Kwa hivyo Bwana James amesema anashika simu yako, ni sawa? Kwa hivyo
Sawa, lakini huyo naomba huyo kigeugeu.
sasa unaita mama kigeugeu tena na tunasuluhisha ili tuweze kumaliza.
Ona sasa. Na nilimbeba miezi 9, wana mambo ile naongea.
Sasa Bwana James, huyu ni mama ambaye amekubeba miezi 9.
Yeye alinilaani Gidi huyu mpaka alinitolea manguo.
Sasa kwa nini umeleta patanisho basi? Ulikuwa unataka kumulika tu vile mama amekufanyia hivi na hivi. Si mimi nadhani tulikuwa naleta ili tuwe na suluhisho.
Hapana, nataka anisamee, anitoe kwa roho hiyo.
Ameshakusamehe na nimekuambia baada hapa mpigie simu.
Sawa Gidi.
Ni sawa?
Sawa.
Mpigie simu alafu muongee, kila mtu atulize, arudishe roho yake chini, alafu baada pale msameane kama mtoto na kijana wake.
Roho yake chini.
Ni sawa?
Sawa sawa Gidi.
Amen. Kwa hivyo tafadhali James, baada hapa pigia mama sasa hivi, sawa?
Sawa.
Na muongee. Mimi nawatakia kila laheri, nawaombea, na mtakaposameana tafadhali nitumie SMS hapo kesho, ningependa kufuatilia hii kesi, sawa?
Sawa Gidi.
Nashukuru sana. Mama Evelyn, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na kumsamehe kijana wako. Naomba wewe kama mzazi tafadhali ongea na yeye na muone vile mnaweza rejesha uhusiano pale kwa uhusiano wenyu, eh?
Mimi sijakataa kuongea na mtoto yangu.
Anakupigia simu sasa hivi, sawa?
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.